TUJIFUNZE KUITII SAUTI YA MUNGU. Walio wengi hawajaijua sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu huwa inakuja kwa upole sana. Sauti ya Mungu haina inakutaka mahali ambapo umetulia. Uko katikati ya neno lake, utashangaa anasema na wewe. Au unatembea tu katika utulivu, utashangaa nakwambia, usipande gari, acha liende. Kila hamna, nimechelewa muda huu, nachelewa kazini, unapanda. Mbele kidogo linabinuka. Unaanza kusema, lakini Roho Mtakatifu alinisemesha. Acha mpango wa kando, kwa sababu Mungu anataka kuachilia baraka yake. Wewe unaona, wewe nimwache kabisa huyu. Huyu ndio ana nyota yangu. Huyu ndio ana, hakuna cha nyota yoyote, hakuna cha baraka yoyote. Sana sana utaendelea kuanguka na kubaki hapo hapo. Huwezi ukavuka kwenda pengine mpaka urudi kwa yule ambaye Mungu akitizama ndiye wa kwako. Mpendwa unayenisikiliza, tembea katika kusudi la Mungu. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakutukuza kwa mataifa kama alivyosema. Lakini ukitembea kinyume na Mungu, nimekusomea hizo laana kwamba utalaaniwa mijini, utalaaniwa vijijini, utalaaniwa kapu lile unalowekea chakula, utalaaniwa, hautakuwa na ghala wewe. Mikono yako hii ataweka funza, madumadu na palale vyote atavituma kwako. Anasema na nzige pia. Kwa hiyo tutembee katika kusudi la Mungu ili Mungu apate kutusemesha yale anayotaka kutusemesha. Anashindwa kutusemesha kwa sababu hatujatega sikio, hatujakubali kujizabihu kwa ajili ya Bwana. Tumekuwa na njia nyingi. Ndio maana anasema nalitafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayeacha njia za uovu, atakayeacha uovu ili nipate kuiponya nchi, kuliponya taifa. Kumbe na Tanzania anatafuta mtu mmoja atakayetembea katika kusudi la Mungu. Mpendwa, nimeleta taarifa hii, nimeleta ujumbe huu, ni ujumbe mzuri. Ukiupenda utakusaidia, ukiudharau kama neno la Mungu linavyosema, kwa kuwa umelidharau neno langu na mimi nimekukataa. Kwa usiwe mwepesi wa kulikataa neno. Alidharaulie neno langu atajiletea uharibifu, bali atakayetii amri yangu atapata thawabu. Thawabu ni nini? Ile baraka, ile tunu, ile zawadi. Kwa utapata vitu vizuri kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kutii neno lake. Basi kufikia hapo, nimefika mwisho wa neno langu. Nimefundisha vitu vingi.